Ebana, Diamond Platnumz bana amezidi kushare upendo juu ya kile ambacho amekipata na watu wengine. That's why ameweza kuzidi kusambaza upendo na watu wengine ambao hawana uwezo wa kupata kile ambacho yeye amekipata. Leo bana, Diamond Platnumz ameweza kutoa zawadi ya gari kwa mchekeshaji maarufu kabisa hapa nyumbani Tanzania ambaye anaitwa Coy Mzungu. Bana, huyu anafanya comedy ndani ya Cheka Tu Show, na Diamond ameweza kufanya vile kuweza kupatia bonge boko la gari ambayo ni gari fulani hivi, japokuwa sijaweza kutambua kwamba ni aina gani ya gari, lakini ni habari njema sana kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz akiweza kushare baadhi ya upendo ama kushare baadhi ya vitu ambavyo amevipata ama mafanikio mazima ambayo kayapata, basi kuweza kushare na watu wengine ambao hawana uwezo wa kuweza kupata vitu kama vile. Kwa hiyo pongezi kubwa sana kwa Diamond Platnumz kwa kila ambacho ama kwa roho ambayo amezidi kuwa nayo. Maki Diamond Platnumz for now amezidi kuwapatia support watu wengine wengi wengi sana ambao hawana uwezo wa kupata vile ambavyo yeye anavyo kiurahisi kama jinsi ambavyo wanafikiri. Maki Diamond Platnumz ameweza kupatia gari, ameweza kutoa gari kwa Baba Levo, lakini pia ameweza kutoa gari kwa Coy Mzungu ambaye ni comedy hapa kipande cha Tanzania. Kwa ni habari njema sana kwa Diamond Platnumz. Bana, hii ni Info Chamber ya Msafi Media, mimi naitwa Nick Man, karibu sana. Lakini habari njema ni kwamba usiweze kusahau kwa kuweza kusubscribe kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeandikwa subscribe, na hapo basi utaweza kuona alama ya kengele na utakuwa na bonge moko la chance la kuweza kupata habari zetu zote ambazo tunakuwa tunaziweka kila siku asubuhi, jioni, hata mchana pia. Kwa hiyo ni habari njema sana kwako, lakini pia usisahau kuweza kufollow pale Instagram kama Msafi Media kwa info nyingi na habari kibao, ama sio? Sasa Diamond bana ameweza kumpa gari Coy Mzungu ile siku ya jana baada ya kuweza kuhudhuria kile kipande cha Cheka Tu, na Diamond baada ya kuweza kufika pale aliweza kuingia jukwani na kuweza kuzungumza na watu ama wale watu ambao walikuwa tayari wamo ndani ya ukumbi ili kuweza kucheki kitu ambacho kinaitwa Cheka Tu, na Diamond aliweza kuzungumza baadhi ya vitu, alafu mwisho wa siku basi akaenda kumkabidhi gari Coy Mzungu ambaye ni miongoni kati ya wale vijana ambao wanaunda kundi zima la Cheka Tu, na kama venye ambavyo wanafahamu kwamba hili kundi fanao liko chini ya usimamizi wa Diamond Platnumz, nikimaanisha kwamba Diamond bana ameweza kuwekeza pale pesa kwenye kundi la Cheka Tu ambalo lina vijana kama watatu hivi na zaidi, lakini ambao wanafanya swala zima la stand up comedy, yani wanachekesha alafu zaidi maisha yanakwenda. Unajua, unaambua kwamba bana kucheka pia ni part ya maisha ya mwanadamu, maana mtu ambaye atabasamu basi anakuwa na asilimia ndogo sana ya kuweza kuishi duniani. Kwa hiyo Diamond ameweza kuwekeza pale pesa zake mingi sana, na yeye ndo manager ama ndo operator, yani director wa Cheka Tu for Today na Wasafi TV, basi ndio ambayo inahusika na kuweza kurusha kipindi hicho cha Cheka Tu, you understand. Kwa hiyo Diamond akaona kama vile mbona kijana wangu ana haja ya kuweza kupata gari la kuweza kutembelea na kupigia misele, alafu mambo yakawa ni fiti kabisa, kwa ameweza kumsurprise bonge moko la gari fulani hivi. Of course nimependa sana hii make waga, napenda sana kuona mtu ambaye kafanikiwa kuweza kushare baadhi ya vitu vyake na watu wengine, unajua inakuwa ni njema sana, lakini pia hii bana inatia moyo kwamba jamaa ana roho nzuri, lakini pia ni mtu ambaye anathamini sana watu wengine hata ambao hawana uwezo wa kuweza kufanya vitu kama vile ambavyo yeye anavifanya. So ni habari njema sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia ni habari njema sana kwa Coy Mzungu kwa kuweza kupata gari na vitu kama vile. That's what we say. Lakini bana kama unakumbuka vyema kwamba for now kuna story kubwa ambayo inazidi kutrend zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya Alikiba kuweza kuonekana akiimba nyimbo za WCB ama nyimbo za Wasafi, yani unajua sasa ni habari ambazo zimeweza kuzungumziwa kinoma sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya Alikiba kuweza kuonekana akiimba nyimbo ya Zuchu, akiimba nyimbo ya Mbosso Khan, lakini pia akiimba nyimbo ya Rayvanny. Yes, Lakini pia ameweza kuimba nyimbo ya Diamond Platnumz. Sasa ni habari fulani hivi ambazo wana wengi sana wameweza kuzungumzia kwamba ni kwa nini Alikiba akaweza kufanya vile na vitu kama vile, lakini yote kwa yote bana, sisi hayo hayatuhusu. Maana mimi naamini kwamba haina maana kubwa sana ya kuweza kuishi kwa bifu na kuchukizana kwa vitu ambavyo vinawezekana kumalizika kwa muda fulani hivi, unajua bana. Sasa ni habari njema sana baada ya kuweza kuona Alikiba akiweza kufanya vile, lakini pia ni habari njema sana kuweza kuona WCB wakiwa karibu na Alikiba, maki wote hawa ni wanamuziki wakubwa ambao wakiungana hakika basi wanaweza kufanya muziki wa Bongo Flava uweze kufika mbali zaidi na kuweza kuonekana kwenye ramani ya dunia. That's we say. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuweza kumpa gari ama kumzawadia gari Coy Mzungu, wana pia wameweza kuzungumza story mingi sana na kuweza kumpa shavu ama kumpatia pongezi Diamond Platnumz kwa kila ambacho ameweza kufanya, makini jambo fulani vile uzalendo, lakini pia ameweza kuonekana kama vile Diamond ni mtu ambaye anajali sana na kuweza kushare baadhi ya mafanikio ambayo kayapata na watu wengine. That's why ameweza kuwa akitoa magari sana kwa watu wengi sana sana. Baba Levo kapewa gari, lakini pia Lavalava kapewa gari, lakini pia leo tumeona Coy Mzungu ameweza kupewa gari. So ni habari njema sana. So wana wameweza kudrop comment nyingi sana na kuweza kumpa shavu Diamond Platnumz kwa kila ambacho amezidi kuweza kufanya na kuweza kuwapatia bonus ama ofa wale watu ambao hawana uwezo wa kumiliki magari. So ameweza kuwa na vitu vingi sana vya kuweza kuzungumza, wakimwona kama Diamond ni mwanamuziki ambaye anatambua nini maana ya msaada, ama ni mwanamuziki ambaye anatambua thamani ya watu ambao bado hawana uwezo mkubwa sana wa kuweza kumiliki magari na vitu kama vile. That's why ameweza kumpa gari ama kumzawadia gari Coy Mzungu, lakini pia Baba Levo na vitu kama vile, you understand. Ko ni habari ambazo zimeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Maana unajua kuna watu wengi sana ambao wanamiliki pesa ndefu, lakini wanakuwa ni wagumu sana wa kuweza kushare kile ambacho wamekipata na watu wengine, lakini Diamond Platnumz kwake imekuwa tofauti kabisa. Kwa ndio maana watu wengi sana wamekuwa wakijaji vitu kama vile kwamba Mondi ni unique sana, lakini pia Mondi ni mtu ambaye anapenda kuweza kushare vitu vyake ama kile ambacho amekipata na watu wengine. Sasa ni habari njema sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia ni habari njema sana kwa WCB, lakini pia ni habari njema sana kwa Cheka Tu. Make hii aliyofanya Diamond bana inazidi kuwatia moyo sana Cheka Tu ili kuweza kuzidi kufanya kazi nzuri, lakini pia wakiamini kwamba iko siku ambapo wao wote wataweza kumiliki magari na kuweza kuonekana watu bora zaidi barabarani na vitu kama vile, you understand. Kwa hiyo kwa hiki ambacho Mondi amekifanya anazidi kuhamasisha ama kuwatia moyo Cheka Tu hawa vijana kuzidi kufanya kazi kwa uweledi mkubwa, lakini pia kuzidi kuongeza kazi ya kufanya ili kuweza kuonekana bora kila siku ama kila panapo pambazuka, asubuhi, mchana mpaka jioni, lakini pia hata usiku. Kwa hiyo ni habari njema sana, maana nakumbuka kwamba hata kile kipindi bado tuko shuleni ama tuko shule ya msingi hivi, kwamba yule mtu ambaye alikuwa anafanya poa zaidi alikuwa anapewa zawadi. Kwa hiyo kupewa zawadi bana ni jambo fulani hivi jema sana ambalo mtu anaweza akajingamua, yani akaweza kusoma zaidi na zaidi ili kuweza kupata kile ambacho mwingine kapewa. Sasa kwa hiki Mondi ambacho amekifanya ni chema sana, maana anaweza kuwatia moyo hawa vijana kuweza kufanya kazi nzuri, lakini pia kufanya kazi kwa confidence kubwa, wakiamini kwamba wanathaminiwa, lakini pia mchango wao unaonekana kwa Diamond Platnumz, Makiendo manager ama ndiye director mzima wa Cheka Tu for now. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekifanya ameweza kufanya jambo jema kinoma. Pongezi kubwa sana kwa Diamond Platnumz kwa hiki ambacho ameweza kuperform. A big for you and a big appreciate for what you do. That's what we say. Unajua sometimes bana, mtu kama akifanya kitu kizuri basi lazima tumpe sifa. Yaani tusipende sana kupondea pondea vitu ambavyo havina maana. Makelengo ni moja tu la kuweza kupata kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo basi ukiona mtu anakusupport na anakujali, basi hauna budi ya kuweza kumpa congratulation, yani kumsifu ama kumpongeza Kwa kile ambacho anakifanya. Jifunze basi kupongeza mtu ambaye anakusaidia, yaani usipende kuwa mtu fulani hivyo kinyonge sana, wakati tayari na show kwamba yule mtu bana anakusupport na vitu kama vile. Coy Diamond, mimi nampa sana pongezi kwa hiki ambacho ameweza kufanya, maana ni jambo jema sana. Unajua sio kazi ndogo sana ya kuweza kutoa magari, yaani wewe magari tu, magari, zawadi ya magari, hata kama gari yani ni la bei fulani hivi, lakini hii bana inatia moyo sana, lakini pia inatoa kitu ambacho kinaitwa inspiration na juu ya wale watu ambao wanafanya kazi na wewe na vitu kama vile. Wewe kama ni boss, jifunze basi kutoa zawadi kwa wafanyakazi wako ama watu wako ambao wanakuzunguka. Of course naamini kwamba itakuwa ni kazi njema na wataweza kufanya kazi kwa weledi wa hali ya juu sana. So pongezi kubwa sana kwa Diamond Platnumz, pongezi kubwa sana kwa Cheka Tu, pongezi kubwa sana kwa Coy Mzungu. E bana, hii ni Msafi Media kama kawa, mimi naitwa Nick Money. E bana, tuzidi kutufollow pale Instagram kama Msafi Media kwa info nyingi na habari kibao, lakini pia usisahau kuweza kusubscribe kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeandikwa subscribe, na hapo utaweza kuona alama ya kengele, basi utakuwa na bonus kubwa ya kuweza kupata habari zetu nyingi sana ambazo tunakuwa tunaziweka. E bana, keep enjoying back with us.